Tusiwe kikwazo kwa watu wengine, tusiwe sababu ya kuwaangusha wengine katika dhambi. Tena anasema kwa ukali, lakini ndani yake kuna upendo juu ya hawa ambao wanatamani kufanya vizuri mbele ya Mungu. Anasema ni afadhali tufungiwe jiwe la kusagia na kutupwa baharini. Pili, Yesu anatutahadharisha juu ya vitu tulivyofungamana navyo ambavyo vinatuingiza katika dhambi. Vitu ambavyo tumefungamana navyo vimekuwa kama vile ni sehemu ya mwili wetu, vimekuwa kama vile ni mkono, kama vile ni jicho langu lilivyoungana na mwili, kama vile lilivyo umuhimu wa miguu yangu. Vitu hivyo kama tunajua vinatuingiza katika dhambi, au mahusiano yetu na watu wengine ambayo yanatuingiza katika dhambi, Yesu anasema leo tukate uhusiano huo, tung'oe uhusiano huo ambao pengine kila mara au tusaidii kumsogelea Mwenyezi Mungu au tusaidii kujikamilisha. Kumbe ndugu zangu, pengine tuna uhusiano mbaya na watu wengine ambao uhusiano huo hautusaidii kumfikia Mwenyezi Mungu. Leo ni nafasi ya kuung'oa. Kama ni tabia ambayo tunayo, ni mazoea au vitu tunavyovitumia vinatutenganisha na Mwenyezi Mungu, leo ni mwaliko wetu kuving'oa, kuvitoa. Ndio maana Yoshua bin Sira anatuambia tusiwe na mazoea na huruma ya Mwenyezi Mungu na kuichezea, kwamba tuendelee kubaki katika dhambi kwa sababu yeye ana huruma sana. Ukiona Mwenyezi Mungu akuadhibu katika madhambi unayoyafanya, jua ni huruma yake kukupatia tena bonus ya muda kwa ajili ya mabadiliko. Tuombe Mwenyezi Mungu atusaidie kutumia muda huo kubandukana na yote ambayo yanatuingiza katika dhambi. Tumsifu Yesu Kristo.